Juzi niliona ukiandika kuhusiana na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, namna ambavyo takwimu za magolikipa zimekuwa kwa upande wa Manula pamoja na Diarra, mmoja akiwa amecheza mechi nyingi, mwingine akiwa amecheza mechi chache, lakini Diarra anaongoza akiwa na clean sheet 10, tofauti bila shaka tofauti na Aishi Salum Manula. Pengine vitu gani huwa unavipima kwa upande wa hawa magolikipa ukiachana na zile mechi ambazo wanacheza na magoli ambayo wanafungwa kwenye mechi?
Jinsi ya kumpima golikipa ni kuna vitu vingi, anavyochezesha timu, anavyocheza cross, anavyofanya saves, pia catching yake ikoje, umeona. Lakini mimi nakwambia Diarra na Manula ni magolikipa ambao wanafanya saves chache sana kwa sababu ya aina ya ulinzi walionao, kuwafikia ni kazi. Lakini kwa mara ya kwanza umeona Manula akiruhusu magoli mechi 4 mfululizo, mechi almost yeah, lakini pia nani naye hajaruhusu magoli. Alianza vibaya Diarra, alikuwa akiruhusu goli na clean sheet moja, anaruhusu mechi mbili clean sheet moja, lakini sasa hivi ame stabilize na ndio maana amekuwa juu ya Manula. Na Manula amekuwa juu yake kwa sababu ile mechi na Coastal Union alicheza nusu, akaja kumalizia Beno nusu. Yes, kwa sisi wa takwimu mtu anapata clean sheet akianzia dakika 60 na kuendelea. Kwa hiyo ndio maana unakuta Simba na clean sheet 10, lakini Manula na clean sheet 9. Umeona, lakini hiyo sio issue. Bado yupo katika record nzuri, bado yupo katika ushindani na wanachotakiwa ni kuacha tu kuruhusu magoli kwa sababu Simba wanashinda na wanafunga magoli mengi. Lakini unashinda goli 3-1, unashinda goli 4-1, si kitu kizuri kwa takwimu za magolikipa na rekodi zao, lakini as long as unapata pointi 3 it's okay.
Kumekuwa na tofauti kati ya Diarra na Manula. Ulizungumza kwamba Diarra amekuwa muda mwingi akiletewa mpira na utuliza kwa mguu, hauweki mikononi, na kwa asilimia kubwa amekuwa akifanya hivyo.
Hata Manula anafanya hivyo. Mwanzoni wakati mimi naanza kufanya takwimu alikuwa si mzuri sana mguuni, lakini makocha magolikipa waliokuja wamemuimprove sana. Sasa hivi anacheza, unaona akirudishiwa na utulivu, anaweza akapiga pasi fupi, pasi ndefu, akakokota. Kwa hiyo Diarra eneo hilo ndo yuko juu sana na mbali sana kwa Manula, lakini huwezi kumtoa Manula kwenye kuichezesha timu. Timu ya Simba inacheza kuanzia kwa golikipa na wamekuwa wakifanya hivyo mara nyingi. Japo Diarra amekuwa akifanya kwa ustadi mkubwa sana na ndio eneo ambalo unaona amekuwa akiwasaidia Yanga kwenye kuituliza timu na kuanzisha. Na pia hata kupiga long balls anaweza kuweka kwenye nafasi, na tumeona hata Manula msimu uliopita almost magoli mawili matatu ilitokea kwa Manula, akanodi kichwa mtu mmoja na akawa ameassist. Kwa hiyo hiyo ni kawaida na ni magolikipa wa level ya juu, wanatofautiana vitu vidogo vidogo sana, lakini ukija kuangalia katika ubora wote wako bora sana.
Kumekuwa na tofauti kubwa sana kati ya walinzi wa pembeni wa Kitanzania na wale ambao wanatoka nje ya Tanzania.
Walinzi wa pembeni mara nyingi wengi wanakuwa hawana tofauti sana. Tofauti sana, labda wakigeuka kuwa washambuliaji, maana kuvuka eneo la katikati ya mstari pale kunakuwa na tofauti kidogo, lakini msimu huu nimepongeza, ukiangalia Kapombe pamoja na Zimbwe wako on fire. Wamechangia goli 10 peke yao katika goli 47 za Simba, goli 10 amechangia Zimbwe akitoa assist 5, lakini Kapombe akifunga magoli mawili na assist 3. Ni rekodi ambayo nadhani hata msimu uliopita wenyewe walioweka sasa hawakufika msimu uliopita. Kwa hiyo lazima usifie. Lomalisa na assist 3, bado alianza down, hakuwa pata nafasi, lakini alikuja kupata nafasi kawasha, unaona mchango wake. Kwa hiyo eneo hilo kwa hawa wawili, pia Luende anafanya vizuri. Kwa hiyo hakuna wasiwasi sana kwenye ligi ya Tanzania. Hiyo mchezaji wa ndani, mchezaji wa nje, hasa wanaocheza mabeki wa pembeni hamnaga taabu sana. Issue ni wa Tanzania wengi kwenye kumalizia. Mastreka ndo tunasumbuka nao Sisi wa Tanzania, na ndio maana wanatumia pesa nyingi sana vilabu kwenda kuchukua wachezaji nje ya Tanzania, lakini tofauti na hapo maeneo ya mabeki, makipa tunaga taabu sana.
Sisi wa Tanzania. Mbali na kwamba Simba anashika nafasi ya pili, lakini anaongoza kwa idadi kubwa ya magoli kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Pengine ni uimara wa safu ya ushambuliaji aliokuwa nayo au ni kitu gani ambacho pengine wachezaji huwa wanatoa cha ziada wakiwa uwanjani?
Ni uimara wa kutumia nafasi, na huwezi kusema mastreka peke yao. Ukiangalia magoli yametawanywa kwa Simba. Kuna Kadi Kapombe anafunga, Onya, nani Otara, sijui Inonga amefunga, sijui nani amefunga. Kwa hiyo ni magoli ambayo yanatawanywa, na Simba ni moja ya timu ambazo zina wastani mzuri sana kutengeneza nafasi. Nilitoa takwimu fulani kipindi fulani, Simba wana wastani wa nafasi 8 mpaka 9 kwa mechi kutengeneza. Kwa hiyo ukizitumia hizo hata nafasi 2 3, maana kuna goli 2 3 4. Kwa hiyo ni kawaida. Kwa hiyo si ajabu kwa Simba kufanya hicho alichokifanya.
Na msimu mingi wamekuwa na ubora katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo ni takwimu nzuri, na msimu uliopita walitetereka kidogo, lakini sasa hivi wamerudi tena katika ubora wao.
Wako kuna timu ambayo inaongoza kwa utumiaji mzuri wa mipira iliyokufa kuzaa kwenda kuwa magoli?
Tumeona mfano Yanga, free kick zile za kina Aziz Ki inaweza ikapigwa ikapanguliwa, lakini chanzo inakuwa ni free kick au moja kwa moja. Japo ma specialist ni wachache sana. Kwa Tanzania mimi naweza nikawaza kuna mchezaji mmoja yuko Mtibwa, jina limetoka kidogo, Ismail Muhesa kitu kama hicho, kama sio Muhesa somebody. Anapiga free kick vizuri sana. Ukija kwa Aziz Ki mwenyewe amekuwa akiwazalishia magoli Yanga kwa free kick zake. Mtibwa Sonkiza amekuwa akifanya hivyo. Na wachezaji wengine ambao free kick moja mbili wanaweza wakafunga, lakini ma specialist sana naweza nikawataja ni hao. Yeah.
Kwa upande wa faulo, timu gani ambayo pengine inaongoza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kwa upande huu, kwa sababu tumeshuhudia pia baadhi ya wachezaji wakipata majeraha ambao wanaweka nje kwa muda kwa namna moja ama nyingine?
Timu ambayo nimeanalyze ambayo imecheza faulo nyingi sana ni Dodoma Jiji. Ndio wamecheza faulo nyingi, lakini Yanga pia wamecheza faulo chache. Kwa hiyo unaweza ukaona Dodoma Jiji na nini Namungo pia. Yes, Namungo ndio wameongoza. Na hata ukiangalia kadi nyekundu nyingi Namungo pia wanazo wachezaji wake wakina ambao wamepita pale. Kwa hiyo faulo ni michezo, ni sehemu ya mchezo, kwa sababu football ni mchezo wa kugongana. Kwa hiyo faulo zitachezwa na timu ambayo mara nyingi umeona timu kama Yanga, Simba hawezi kucheza faulo nyingi kwa sababu mara nyingi wana mpira mguuni. Wao ndo wanakuwa wahanga wa faulo kwa sababu wanamiliki sana mali. Lakini timu ambayo inaachia timu nyingine icheze, wao waende wakakabe mpira ndo wanasababisha faulo. Kwa hiyo ni takwimu za kawaida tu kwenye ligi, ni vitu ambavyo Watanzania wengi walikuwa hawavisikii. Kwa hiyo mimi najaribu kuvitoa, na ndio maana watu wengi wanashangaa hiki, wanashangaa kile, wanashangaa mashuti, wanashangaa hiki. Ni vitu ambavyo vipo, ni mtu tu alikuwa anakosekana wa kuvitoa. Mimi nimeamua niwe navitoa, ndio hicho kinaleta ubishani, lakini mwisho wa siku ni takwimu za kawaida tu, wala hakuna cha ajabu chochote.
Ligi imekuwa na ushindani, zimebaki mechi takriban 11 kumalizika kwa ligi kuu soka Tanzania bara. Pengine tutegemee ushindani ukiongezeka zaidi mara baada ya baadhi ya timu kurejea kule visiwani.
Yeah. Simba wako Dubai, Yanga sasa hivi wako kempu, nimeona KMC wamerudi kempu. Kwa hiyo baada hii mapumziko ya mafupi ya Mapinduzi Cup, unaona kabisa vilabu vinapambana ili viweze kujiimarisha pale walipo. Yanga wanataka waendelee kutetea nafasi yao na ubingwa wao. Simba wanataka kumtoa Yanga pale juu. Azam naye anapambana na Namungo na Singida huko asije katolewa nafasi ya tatu. Kwa hiyo ushindani utakuwepo, na hizi mechi 11 tutashuhudia mengi, na mimi natamani ligi ianze muda wote ili turudi kwenye burudani zetu.
Shukrani sana.
Shukrani.